Narudi pale nyumbani kakuta wanangu watatu wamekufa pale pale, povu linawatoka.
Pole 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 mama, pole mama, pole mama, pole.
Mungu wangu we.
Pole pole. Pole.
Sana sana panya walinichulia mimi.
Se, pole, usilie sana mamangu, najua nakukumbusha kidonda. Na msiba ulikuwaje sasa hapo?
Mungu tu kanieleleza, Mungu kaniangamiza. Mimi sijui. Nikatoka mbio na piga kelele, wenzangu wakaja majirani. Niambia mimi nimewatoa wale makafara, mimi ni mshirikina.
Kisa ambacho kimeweza kumtokea mama mmoja ambaye alijikuta akiteketeza familia yake yote kwa mikono yake yeye mwenyewe. Atakwenda basi baadaye kutusimulia hapa na tutajua nini ambacho kimeweza kujili. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Sijambo, habari ya muda?
Ah, njema tu.
Okay, mama, tunaambiwa kwamba una kisa fulani cha kuhuzunisha kidogo kwamba umeweza kuteketeza familia yako yote kwa mikono yako wewe mwenyewe. Sijui.
Kwanza nianze kwa kujitambulisha.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Aminata.
Unaitwa Aminata.
Ya.
Ndio.
Aminata Rashidi au wengine wanaweza kuniita Magati. Kiukweli kabisa kabisa sijui niseme ni uzembe au ni ujinga au ni pumbavu. Yaani sielewi. Si ndio eh? Au naweza nikasema labda maisha pia yanachangia.
Ndio, ndio.
Si ndio eh? Maisha yangu mimi ni duni. Mimi ni mfanya biashara. Nauza tu miogo ya kukaanga. Siku nyingine nauza mboga mboga natembeza. Siku nyingine hivyo. Yaani sichagui chaka kama mfungwa.
Ndio, ndio.
Si ndio eh? Mfungwa asiyechagua gereza.
Gereza, ndio.
Ya. Mimi nyumba yangu ipo hapo, sio mbali sana na hapa mtaani.
Ndio.
Naishi ndani na familia, mimi na mume wangu na watoto wangu walikuwa wangapi? Wanne. Kati ya watoto wanne hao nimebaki na mtoto mmoja ambaye sasa hivi yupo darasa la 5.
Mmoja. Ndio.
Yaani naombeni, naongea kwa hisia. Naomba kwanza mtanivumilia. Itabidi maneno mengine nitayakosea kosea kutokana na jinsi gani ili swala mimi limenigusa.
Ndio, ndio.
Yaani ndani nilikuwa nasumbuliwa na panya.
Ndio.
Panya ni wengi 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 kuliko maelezo. Kila ninawawekea labda mitego anakufa labda mmoja mmoja. Vitega vile sijui vya kunasa wanaita sijui vya gundi vile nawawekea. Panya ndani wanatoboa mabegi. Panya ndani wananilia mashuka. Panya ndani wananilia mboga mpaka masufuria wanatoboa wanakula. Kwa hiyo mimi nilishikwa sijui kama na kwikwi, kama nikasema panya ni wa uchulo au wa Mungu mwenyewe. Mpaka nikawa nawauliza majirani zangu, hivi wenzangu na nyinyi mnasumbuliwa na panya kama ninavyosumbuliwa mimi? Mbona panya ndani kwangu wengi sana kama wa uchulo? Wanasema panya ni wengi. Hata sisi wenzako tunasumbuliwa. Kiukweli mimi panya ndani sipendi kuishi nao. Sasa ikatokea siku ya siku nikashauriwa na rafiki yangu, mwenzako mimi panya ndani nimewateketeza, kuna sumu nimewawekea. Sumu hiyo aina gani? Akanielekeza. Kiukweli kabisa nikaenda kununua. Sipendi kutaja lile duka nilipoenda kununua kwa sababu naweza nikampa matatizo yule muuza duka.
Yes.
Ya, kweli nikaenda nikanunua mimi ile sumu kwa miguu yangu mimi mwenyewe, kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nikaja nikanunua samaki hao watatu. Wote vibua.
Yes.
Ya. Nikaja nikaanza kuchanganya ile sumu kwenye majira kama ya saa 7 hivi mchana. Baada ya hapo niende nikaendelee na kukaanga miogo yangu. Nikaja nikawaandaa ile sumu, nikachanganya na wale samaki, nikawakata vipande, nikaweka mmoja nikaweka nyuma ya kabati kwenye kisahani. Na mwingine nikachukua tena kibatibati fulani nikaweka chini ya meza. Na mwingine hivyo nikatawanyisha tawanyisha. Baada ya hapo mimi nikaondoka. Nikaenda kuendelea na biashara zangu za kukaanga miogo.
Ndio, ndio.
Nikakaa kule ndani ya kama masaa mawili hivi, nikarudi. Huwa nachukujaga kuchukua maji kwa ajili ya maandalizi ya kule. Nafika pale nimemkuta mtoto wangu huyu ambaye alikuwa darasa la form 1.
Form 1.
Ehe, amerudi amelala kwenye kochi. Nikamuuliza, vipi, mbona umelala? Akasema hamna mama, tumbo najisikia tumbo linafanyaje linaniuma.
Kiukweli mimi nilijua mtoto yule njaa inamuuma. Nikamwambia twende pale ukachukue miogo. Miogo pale ipo, leo haitoki vizuri, ipo mingi. Mtoto yule akasema mama, sitamani kula kitu chochote. Kweli mimi nikachukua maji nikaenda kule, maisha nayo ndio hivyo, nikaenda. Nikawa namuita kule nilikokuwa kwenye miogo kusudi nini aje achukue panado, nimemnunulia panado ameze. Mtoto yule huku ndani hata kuitika haitiki. Baada ya muda kidogo baba yake naye akarudi. Kurudi akanikuta pale kwenye miogo. Akaingia tena ndani akawa amenyamaza. Sasa mimi nikawa namuitilia yule mume wangu nimwambie muangalie mtoto, sio mbali sana. Na huku kidogo unajua mteja akija mmoja anaondoka hivyo, nikawa naona kama nikiondoka huku nyuma wateja wataenda sehemu nyingine, wale wa kununua miogo. Kiukweli kwenye kama saa 9 hivi na nusu nikatoka nikarudi pale nyumbani, lile deli la miogo nikaliacha kule. Nafika pale nyumbani nikawakuta wanangu watatu, kila mmoja, huyu mwingine kalala chini kati ya wale wanne. Mwingine kumbe wale watoto wameshakula ile sumu ya panya, wamekula wale samaki. Mimi nilikuwa kiukweli mimi nilikuwa sijaelewa. Nikawa nawauliza, nyinyi watoto mmepatwa na kitu gani haraka haraka hivi, mbona sielewi? Ilikuwaje huyu amelala kwenye kiti, mwingine kalala chini. Nakuja baba mtu naye amelala huko chumbani. Nakuta baba mtu yani anaongea, yupo tu katika hali kidogo sio mbaya sana, lakini huyu mtoto alioanza kule ile sumu nikakuta hali iko tofauti. Kiukweli kabisa wala sijatarajia kama hawa watoto watakuwa wamekula wale samaki pamoja na mume wangu. Nikawa tu nimechukulia vipi vipi. Sasa akaja huyu mtoto mdogo mmoja ambaye yupo darasa la 7 akasema, mama, mama kuna kitu nimekula mimi. Naambia vipi, kwa sababu ilikuwa kipindi cha maembe ya nanili huwa anapendeleaga kula. Nikamwambia umekula maembe? Akasema hamna mama, kuna samaki nimemkuta hapo mimi nimemla. Mungu wangu we.
Pole pole. Pole.
Yani ni mama mzembe. Sina mfano.
Pole pole.
I say. Nikamwambia umekula samaki mwanangu we. Pale pale akili ikabadilika. Nikawa nakimbia kimbia ovyo pale ndani. Nikawa naenda kwa mume wangu, akasema vipi na wewe umekula samaki? Akasema mimi sijakula samaki. Anakataa tu kiutu uzima kwa sababu ile samaki nilimficha. Kweli wamekula. Sasa sielewi nao walifikiria nini mpaka wamekula, kwa sababu samaki walikuwepo kwenye mabati ambayo sio ya kawaida. Yalikuwepo kwenye mabati mengine meusi meusi, sio chombo hivi special cha kuweka yule samaki. Sijui niseme ni ulo, sijui Mungu tu kanieleleza, Mungu kaniangamiza. Mimi sijui. Nikatoka mbio na piga kelele, wenzangu wakaja majirani. Nikawa nimetoka nimeenda kutafuta maziwa. Maziwa pale nilipoenda kwa yule mama wa ng'ombe, tunamuita mama wa ng'ombe, nikakuta yale maziwa pale amemaliza, ni mchana. Nikawa nahangaika ovyo, naenda nahangaika. Yaani ile plani ya kusema niwakimbizie ndugu zangu, wanangu, mume wangu hospitali, nikawa sina akili, imefyumu mimi. Da! Ese. Mungu yani sielewi, Mungu sijui amenisahau. Sijui Mungu ameniweka mimi mtu anyongeza, hata sielewi. Narudi pale nyumbani, nilipata yale maziwa ya pakti yale, na kuja nayo pale nikakuta wanangu watatu wamekufa pale pale. Povu linawatoka.
Pole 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 mama, pole mama, pole mama. Pole.
Yani mtangazaji, mimi naomba tu niishie hapo.
Se, pole pole pole. Pole. Na vipi sasa huyu baba yao naye aliteketea naye?
Baba naye alipoteza maisha akiwa hospitali kwenye matibabu.
Se, pole.
Alikufa na yeye.
Unavoweka hawa samaki, pole na kuuliza kwa inaniumiza. Unavoweka hawa samaki hukupata kuambia hawa wanafamilia wako kwamba kuna kitu fulani nimekifanya ndani?
Nilikuwa sijawahi kuambia kwa sababu wote hawakuwepo. Baba alikuwa kwenye mizunguko yake na wanangu walienda shule.
Au panya walikuwa ni wa kawaida kweli? Maana unawatega wafe wao alafu unaua familia nzima.
Yaani naumia baba. Sielewi wale panya kama walitaka kuniletea tu mimi uchulo nipoteze wanangu watatu.
Ni nyumba ya kupanga au ilikuwa ni nyumba yako nyumbani kwako kabisa?
Ni kibanda chetu tulijenga mimi na mume wangu. Ni kibanda tu, sio kizuri kivile, lakini ni kibanda ambacho tunastirika mimi na familia yangu.
Ah, se. Pole sana. Kwa hiyo mara baada ya kuweza kufanya hivyo, majirani vipi walikuchukuliaje?
Yaani majirani kiukweli kila mmoja kaongea lake. Si unajua tena kila mmoja na akili yake babangu. Mwingine ananiambia wewe ni mzembe. Wapo walioniambia mimi nimewatoa wale makafara, mimi ni mshirikina. Wapo walionipa pole ya dhati wakasema ni bahati mbaya, kwa sababu panya nilianza kuwalalamikia miaka mingi sana sana sana. Panya walinichulia mimi.
Se, pole, usilie sana mamangu. Najua nakukumbusha kidonda. Na msiba ulikuwaje sasa hapo? Pole. Uliwazika wote kwa mara moja au ilikuwaje katika mazishi?
Baba, sipati picha. Ni story ndefu sana.
Se.
Mpaka nakuja kuamka, mimi nakuja kuamka najikuta ninafahamu. Nipo hospitali, nipo ICU, nimepoteza fahamu. Hata muda waliozikwa mume wangu na watoto wangu.
Wote ukuutambua. Aisee, ni kisa kinahuzunisha kweli, kisa kinahuzunisha kweli. Kisa kinahuzunisha sana. Okay, tunapoelekea mwishoni, maana nashindwa kuendelea kuuliza sana, najikuta mimi mwenyewe nikitokwa na machozi. Tunavyoelekea mwishoni, mara baada ya wewe kutoka, imekuchukua muda gani sasa kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida?
Kikweli sasa hivi nafikiri nina kama miaka miwili hivi, naenda kama na miezi minane.
Miaka miwili na inaenda 8.
Na miezi minane. Sitarajii kusahau hili tukio mpaka naingia kaburini kwangu.
Kwa kweli alisahauliki.
Haliwezi kusahaulika kamwe. Halisahauliki baba. Sijui hata nishike wapi. Nimebakia na mtoto
Mmoja.
mmoja ambaye namlea kwa shida. Mwanzo tu nilikuwa na shida, sembuse sasa hivi sina mume.
Sasa hii ni kuhoji zaidi, nashindwa kuendelea kuhoji zaidi. Naweza nikasema labda to cut off hii story hii, tutakuja kuendelea muda mwingine, maana jambo limekuwa ni gumu kidogo na hatuwezi tukafika katika muda ambao unatakiwa, maana mimi mwenyewe ninauliza maswali kiukweli nimetekewa na ninashindwa. Nikuombe usubscribe tu, nikuombe usubscribe. See you the next time.